Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV. Nikiwa katika jengo hili ambalo ni zahanati inayotambulika kwa Shalom Dispensary. Kwa hiyo sasa ndugu mpenzi mtazamaji, nikiwa katika mahali hapa ambapo sasa ni kata ya Utengule Usongwe, jimbo la Mbeya vijijini, mpakani kabisa na kata ya Iwindi na mpaka na uwanja wa shule ya Maranatha ya sekondari. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, nikiwa katika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu na mkurugenzi wa zahanati hii, hasa kuzungumzia kukamilika kwa zahanati hii. Kwa hiyo tutazungumza kuhusiana na jambo hilo, kufahamu zaidi ni huduma gani ambazo zinaweza kupatikana katika zahanati hii.
Kwa majina ninaitwa Rehema John Anilonga, ni mkurugenzi wa hii hospitali ya Shalom, pia ni mchungaji.
Hongera sana.
Asante, asante.
Hongera sana. Kwa tunaona sasa hospitali tutakuwa na mkurugenzi ambaye pia ni mchungaji.
Ndio, asante.
Hongera sana. Tunaona sasa zahanati hii imekwisha kamilika. Hatimaye imekwisha kamilika.
Ndio,
Ni jambo gani ambalo sasa unaweza ukalizungumza wewe kama mkurugenzi kuhusiana labda watu wakafahamu zaidi, hususan jamii inayokuzunguka na watu wanaotarajia kuja hapa wakafahamu ni kitu gani?
asante. Kwanza kabla ya yote nimshukuru Mungu aliyetufanikisha hadi tukafungua hii Shalom Dispensary. Kwa uweza wetu na akili zetu tusingeweza, lakini tunamrudishia mwenyewe Mungu sifa na utukufu kwa sababu ndiye aliyeifanikisha, sio kwa ujanja wetu wala akili zetu. Kwa hilo ninamrudishia Mungu utukufu pekee anayestahili, kwa sababu ametufanikisha mpaka leo hii. Ni siku yetu ya kwanza ambayo sasa ndio tumeifungua rasmi. Tunamshukuru Mungu kwamba ametufanikisha. Kwa hiyo ninasema tu kwamba ninawakaribisha wananchi wote kuja kutibiwa mahali hapa. Tutatoa huduma zile ambazo zipo kwenye viwango vya dispensary.
Ndio.
Kuna huduma ambazo tumeruhusiwa na serikali, na sisi hizo ndo huduma tutakazozitoa zenye hadhi ya dispensary.
Okay.
Kwa hiyo huduma zote zitakuwepo, na tunamshukuru Mungu kwamba tunatamani tufanye vizuri kwenye Shalom Dispensary, maana tunamtegemea Mungu kwamba atusaidie huduma zetu tufanye pamoja na Mungu.
Asante.
Ndio.
Na kuna mtu anaweza kaa anauliza swali sasa tunapokuwa tunazungumzia Shalom Dispensary. Anauliza swali labda pengine iko sehemu gani, maeneo gani, labda unaweza ukamfafanulia pengine labda iko sehemu gani ili mtu akafahamu.
Okay. Hii Shalom Dispensary iko Mtakuja, mpakani wa Mtakuja na Iwindi, katikati pale karibu na shule ya sekondari Maranatha, kwenye uwanja wa mpira.
Ndio.
Pale penye uwanja wa mpira hapo hapo ukifika pale ukiuliza tu wanakuambia Shalom Dispensary iko pale. Na kanisa la Sabato iko mbele yetu, sisi tupo katikati.
Sawa. Tunaona pia kama ulivyojitambulisha mwanzo kwamba ni mchungaji na pia ni mkurugenzi wa zahanati hii. Labda pengine watakaoweza kufika mapema kwa ajili ya kuweza kupata huduma, kuna kipaumbele gani umetoa, labda pengine ofa gani pengine wewe kama mkurugenzi? Lakini pia ndo tunafungua, tumezoea hivyo kwamba inawezekana ndani ya wiki hili, kwa sababu leo ni tarehe 24 Julai 2023. Sasa tunategemea labda ndani ya wiki hili pengine kutakuwa na ofa kidogo pengine kwa watu watakaoweza kufika mahali hapa.
Okay, niseme ofa tumezoea sana, tunatamani ofa sana. Basi niseme tu kwamba watakaofika kwa wiki hii kumwona daktari ni bure.
Ndio. Ni bure.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Nilitamani watu wajue sana kuhusiana na hilo.
Kumwona daktari bure.
Lakini pia kuna jambo gani jengine la ziada ambalo unaweza ukahitimishia labda pengine kipindi chetu?
Niseme tu kwamba ninawakaribisha, tutatoa kipaumbele sana kwa jimbo letu, watu wa jimbo letu la Mbeya vijijini. Tutawahudumia vizuri, tunaomba Mungu atusaidie.
Pengine labda mawasiliano sasa, mawasiliano ya kwamba mtu anahitaji kufika hapa pengine yanatumika mawasiliano ya namna gani labda?
Ni 0755 00 27 54.
Ndio. Asante.